Kipindi cha kwanza Zuchu alikuwa akionekana kuwa ni binti mpole na mwenye utulivu kweli kweli. Wengi sana wakawa wanamsifia kwa sababu hakuwa ni mtu wa kiki, hakuwa ni mtu wa drama, alikuwa amefocus zaidi kwenye kazi, na hata ukijaribu kupitia kwenye posti zake mostly huwa anapostiki tu kuhusiana na kazi, lakini memes memes, vijungu, mafumbo, sijui nini, yani misemo alikuwa hanaga kabisa. Lakini nowadays watu wanasema Zuchu amechachuka na kuonekana kuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli. Pengine huyo mtu aliyekuwa naye sasa hivi kwenye mahusiano ndo anamfanya aweze kubadilika vitu vingi sana, maana kuna ule msemo unasema kwamba hatubadiliki tunabadilishwa. Kwa kutokana na vingi ambavyo unakuwa unaviface ama vingi ambavyo unakuwa unakutana navyo katika maisha ya kawaida, anaweza kukubadilisha kutoka kuwa mtu fulani na kuwa mtu fulani. Japo kubadilika kwake sasa unaweza ukawa ni mbaya ama ukawa ni mzuri, na hatusemi kwamba Zuchu sasa hivi amekuwa na tabia mbaya, la hasha, ila ni ile namna fulani kuonekana kwamba ni mchangamfu na amekuwa huru kuposti chochote kile anachojisikia, either ni memes, either ni yani tuseme ni kwa upande wa ule ujumbe kama ni fumbo fulani vikwenda kwa mtu, japokuwa si mtu ambaye anaenda direct, na mambo mengi sana huwa anayofanya kupitia kwenye Snapchat yake. Ni kwa nini nazungumza hivi? Zuchu bana, ukiachana na ule ujumbe ambao aliweka siku za nyuma kidogo, alisema kwamba tukisikia amekufa basi ni AC ya chumbani kwake kwa sababu inapiga kweli kweli. Watu wakasema jamani, Zuchu naye siku hizi amekuwa na akili gani? Leo hii kuna ujumbe mwingine ambao una trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii huko, na Zuchu naye ameuposti huo ujumbe kupitia kwenye Snapchat yake. Ni meme ambayo inafurahisha ukisoma. Alafu sasa ukija kuimagine mtu ambaye ameiposti ni Zuchu, wewe mwenyewe utaishiwa na pose. Lakini pia kuna maana yake katika hiyo meme, japo unaweza ukaona kama ni kama comedy, lakini ni kuna kitu ambacho amekimaanisha. Na si yeye tu pia aliyeshare huo ujumbe, ila hata Irene Uwoya ambaye mwanamke ambaye anajulikana kama ni bonge moja la tajiri sasa hivi, anayekwambia siku ya Jumatatu sio ya kwenda kazini ama kwenda kutafuta pesa, ni siku ya bata. Yes, alafu ndo vile unaamkia kwenye view nzuri, yani kwamba sio kwamba ukiangalia dirishani unakutana na makelele za magari, sijui magereji nini. Yeye mara nyingi sana weekend Jumapili anakuwa analala kwenye hivyo, yani kwenye mahoteli makubwa, akiangalia tu nje hivi anakutana na hali ya hewa bana, kama ni kijani kijani, kama ni blue blue, sio kukutana na makelele makelele fulani hivi. Sasa kuna huo ujumbe ambao wawili hao wameushare na watu kujiuliza, kumbe hata na nyie matajiri jamani, mnapenda pesa kweli kweli kuliko kisomo ama kuliko elimu. Huo ujumbe Zuchu aliweza kuweka kwenye Insta, I mean kwenye Snapchat yake unasomeka hivi: unaweza kuchoma moto cheti chako cha form 4 kwa milioni 20? Yani ni swali hilo ambalo jamaa aliuliza kwamba je, unaweza kuchoma cheti chako cha form 4 kwa gharama ya shilingi milioni 20? Yani kwa mfano mtu akatokea hapo akakwambia nakupa milioni 20 hapa, choma cheti chako cha form 4, na unatambua kabisa kwamba cheti cha form 4 kinakusaidia katika mambo mengi sana. Aidha unatafuta kitu fulani, maybe kwamba kazi ama issue fulani tu, mambo ya masomo masomo, yani kuna baadhi ya vyeti ambavyo huwa vinahitajika especially cha form 4. Sasa leo hii unaambiwa ukichoma hicho iko cheti moto alafu upewe milioni 20, je, utakubali na utaweza? Zuchu amekwambia kwake yeye anaweza, yani kwa maana kwamba cheti ama elimu yake wala si dili, ila yeye anachohitaji zaidi ni pesa, kwa sababu hadi cheti chenyewe akikitunza ni kwa sababu anahitaji pesa pia. Anakwambia mna mitego nyie, haya mpo da sehemu gani? Yani kwamba yeye yuko tayari kuchoma iko cheti. Anajaribu kuuliza kwamba mko da sehemu gani, mimi niwaletee cheti kabisa, mkichome kabisa kabisa, yani mnipe tu hiyo milioni 20. Can you imagine? Zuchu naye yani pesa ndo mbele. Unajua pesa jamani, yani ndio maana nakwambia kabisa, yani pesa ni kitu ambacho ni kimewekwa kipaumbele zaidi kuliko vitu vingine. Can you imagine huyu Zuchu pamoja na utajiri wote aliokuwa nao kwa sasa kutokana na juhudi katika kazi yake, leo hii anakuambia eti yuko tayari pia hata kusoma cheti chake cha form 4 kwa sababu tu ya milioni 20. Anakuambia mko da sehemu gani ili na yeye aje? Ni jambo gani? Ni jambo ambalo wengi sana limewafurahisha. Kwa upande mwingine, Irene Uwoya alikwenda kuweka hiyo hiyo kupitia kwenye Insta story yake hilo hilo swali, naye jibu ni hilo hilo kwamba mna mitego nyie, haya mpo da sehemu gani? Kwa hata Irene Uwoya anakuambia yuko tayari na yeye kuchoma cheti chake cha form 4 kwa ajili tu ya milioni 20. Watu Wakasema wewe si ndo unajifanya ni tajiri kweli kweli wewe, kumbe ni tajiri mchwara tu. Sasa unachomaje cheti? Yaani kumbe na wewe una shida ya pesa, yani milioni 20 tu na kufanya uchome cheti chako cha form 4 na unajiita ni tajiri. Jamani, kuna wengine walicomment wakasema cheti cha form 4 tu, hata cha ubatizo na wapa nyongeza vina faida gani sasa kama sina kazi? Kwa hiyo hata kwa upande wake yeye huyu Irene Uwoya pamoja na Zuchu ameona kabisa kwamba wao ni bora pesa kuliko hivyo vyeti, kwa sababu hata ukikaa navyo havina faida yoyote, alafu ukizingatia tayari umeshatoboa kivingine. Yani kwamba hata ukiviweka unaona kabisa kwamba havina kazi, hautoweza kuvitumia pengine. Ila sasa hivi kitu ambacho unakihitaji ni pesa tu. Sasa kwa nini usikichome iko cheti? Hata kama utapewa milioni 20 unaweza kuinvest na kuendelea na maisha yako. Maana hivi wanakuambia tu vyeti ni kama makaratasi tu. Yes, unaweza ukapata madili ama unaweza ukapata mapesa wewe, vyeti visihusike kabisa kabisa. Ni ujanja wako tu hapa mjini. Sasa comment wanasema jamani, Irene Uwoya naye ana njaa kumbe. Anavyosemaga ni tajiri kweli kweli. Anavyosemaga kwamba of course si kwamba anasemaga, ila ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Irene Uwoya siku hizi hanaga shida ndogo ndogo. Huko watu wengi sana wangetamani kujua ni mtu gani ambaye anamfanya awe hivyo ama ni mtu gani ambaye anamtajirisha kiasi hicho, kwa sababu Irene Uwoya ni ghafla tu mbinivu pap, unamuona huyu hapo mahotelini, ndo nyumbani kwake nowadays, kwenye party party, ategemea michango ya watu, anawaalika tu, na kweli inakuwa ni bonge moja la party. Sherehe zote tulizoziona ama kuzishuhudia za mtoto wake Krish, ikiwemo Komnio, Kipa Imara, birthday na nini, umeona kabisa namna ambavyo yeye mwenyewe amepambana kweli kweli, lakini kutokana na lifestyle yake mpaka Aristotle akawa chawa wake, mtu ambaye anatumia renji mpaka kipindi kile akagombana na Wema Sepetu kwa sababu ya vitu kama hivi. Leo hii anakuambia hiyo milioni 20 anaitaka, hata cheti yuko tayari kabisa kukichoma. Jamani, huyu alituambia kwamba Jumatatu sio siku ya kazi, ni siku ya kula bata. Leo hii anatuambia kwamba ana uhitaji sana na hiyo milioni 20. Of course milioni 20 ni kubwa kweli kweli. Yes, afu ukizingatia unapewa tu chap, yani kisa tu ni chome cheti cha form 4. Hebu kwanza ili swali nikuulize wewe ambaye unanisikiliza. Zuchu amekubali na kwamba yuko tayari kuchoma cheti chake cha form 4 kwa sababu tu ya milioni 20. Irene Uwoya amekubali. Je, kwa upande wako yuko tayari kuchoma cheti chako ukiachana cha form 4 tu, cha elimu zako nyingine, pengine form 6 huko ama chuo, kwa ajili ya milioni 20, kwamba mtu anakuja hapa na milioni 20 anataka kukupatia, ila sharti uchome cheti chako cha form 4 ama cha elimu yako ya juu pengine. Je, utaweza? Zuchu kutokana na Zuchu, mbali na utajiri wake na pesa anazomiliki, lakini anakwambia yuko tayari, yani hiyo milioni 20 anahitaji, yani pesa ndo kila kitu kwake. Even Irene Uwoya, who are you by the way? Je, kwa upande wako utaweza kufanya hiki kitu? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.